Ni mtihani juu ya wanawake. Wanawake ndio mada nakusudia kuifikisha katika siku ya leo. Na tukianza na Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah anasema enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi mjihadhari nao. Sasa leo nani anaweza akakubali? Nani kwamba mke wangu, watoto wangu ni maadui zangu? Nani anaweza kukubali maneno kama haya? Kwa kuwa neema iliyoje kwa mtu ambaye yumo ndani ya nyumba yake, anageuza shingo upande wa kulia, anakuta mke wake anapika chakula, anapika chakula, anapika chakula. Ndugu yetu anageuza shingo upande wa kushoto, watoto wake wanacheza, wanapiga mpira. Na kisha mtoto mdogo kuliko wote amekuja nyuma ya mgongo wa baba yake. Mtoto huyu akawa analivuta koti alilolivaa baba yake, na akawa analukia katika shingo ya baba yake, na hali anamwita baba, baba, baba. Neema iliyoje kwa mtu kama huyu! Leo uje umwambie kwamba mke wako, watoto wako ni maadui zako, nani atakubali? Allah anaendelea kuelezea uadui wa mke na watoto. Allah anasemaje? Fa idha jaati swakha yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Allah anasema siku ambayo kitakapoteremkwa kiyama na watu wakajua kwamba leo ndiyo kiyama, mtu atamkimbia ndugu yake, baba yake na mama yake, mke wake na watoto wake. Siku ambayo Allah anasema kila mmoja atakuwa na jambo lake mwenyewe, hana shida ya mwenziwe. Kwa nini watu watakimbiana? Kwa nini watu watakimbiana? Kwa nini? Wakati duniani walikuwa wanapendana, duniani waliishi pamoja, duniani walishirikiana. Leo kwa nini wanakimbiana? Ni kwa sababu duniani hawakuishi vizuri, waliishi nje ya Mwenyezi Mungu na nje ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, siku ya kiyama baada ya kupigwa parapanda la mara ya pili, na hili ndio parapanda ambalo litamtoa mwanadamu ndani ya kaburi. Likishapigwa utayaona makaburi yanafunguliwa, makaburi yanaachia njia na viumbe wanainuliwa kutoka ndani ya makaburi yao, kama unavyoona lift, wanakuja juu ya ardhi, wanakuja juu ya ardhi, na kila anayeinuliwa mbio. Wapi leo wanakimbilia? Leo wanakimbilia mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu mmoja yeye anatoka kaburini mbio, anakimbia mbele, anakuta makundi ya watu, anatazama katika yale makundi, anaiona sura ya mwanamke, anaitazama vizuri ile sura. Ndugu yetu anakumbuka ile ni sura ya mke wangu, na hapana shaka ni yeye tu. Leo tunakutana tena katika siku ya Kiyama, lakini wallahi nakumbuka mke wangu duniani hatukuishi vizuri, tuliishi nje ya Mwenyezi Mungu na nje ya Mtume Muhammad. Mke wangu kwanza akuswali yule, akuswali swala tano, alikuwa tayari kuswala, tayari kuswala. Mke wangu alikuwa akuvaa hijabu, alikuwa anavaa upande wa kitenge, makwapa wazi, kifua wazi, migongo wazi, manywele yametimka utadhani shetani. Mke wangu alikuwa anakwenda saluni, anachukua madawa anaweka kichwani, nywele zinabadilika utadhani zimelambwa na chatu. Mke wangu alikuwa anakwenda kwenye rushalo, anavaa manguo, migongo iko wazi. Mke wangu alikuwa anakwenda uchi, anakwenda kwenye rushalo, anakwenda kukesha kwenye taarabu. Wallahi mke wangu anawakatia watu viuno, anatikisha manyonga yake na manyama yake, anawapa watu mitihani. Hey! Leo tuko mahakamani, leo tuko mahakamani. Hesabu yake huyu mwanamke imeharibika. Allah hana huruma leo kwa watu wabaya. Allah ataamrisha malaika wambebe huyu mwanamke waende wakamtupe katika moto wa Jahannam. Je, mwanamke huyu atakubali? Atakubali leo huyu aingie motoni na hali moto unatisha? Tafanyaje leo? Nitafanya nini? Akinishtaki kwa Allah, na atanishtaki, atamweleza Allah, Allah, ni kweli madhambi nimeyafanya, ni kweli madhambi nimeyafanya, nilifuata matamanio ya nafsi, lakini wallahi niliyafanya madhambi haya nikiwa ndani ya nyumba ya mume wangu huyu.
Allah, mume wangu akuniongoza njia. Allah, mume wangu amenipoteza njia. Allah, mume wangu kule duniani aliniacha nikawa kama mbuzi nisiyekuwa na mchunga, na kwenda nitakako, navaa nitakavyo, naishi nipendavyo. Allah akuniongoza njia, Allah akunisimamia. Leo Allah niulizie, leo Allah nilipie. Allah atakaponiuliza ya Rabbi, nitajibu nini? Bwana huyu mbio anamkimbia mkewe. Ndo Allah akasema fa idha jaati swakha yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Ndugu zangu, siku inakuja, haiko mbali, imeshakaribia. Tujiandae na siku hiyo. Tatizo letu kubwa ndugu zangu, tulio wengi tumesahau majumba yetu. Tunaishi na wanawake kienyeji, tunaishi nao nje ya Mwenyezi Mungu na nje ya Mtume Muhammad. Allah, Allah, Allah ataki wewe uishi na mwanamke. Allah anataka wewe umuongoze mwanamke. Wewe ni kiongozi ndani ya nyumba yako na jukumu lako ni kuongoza watu wako katika njia la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sisi tunaishi na wanawake, sisi hatuongozi wanawake. Na ndugu zangu, kila mwenye kuishi na mwanamke ajiandae, wallahi adhabu kali na msubiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuishi na mwanamke ni vipi? Ukirudi wewe unamuita tu njoo. Ehe. Watoto wamekula, wameenda shule, na huyu mgonjwa vipi? Huyu mdogodogo huyu ulimpa dawa leo akupandisha homa leo? Wale mafundi je, walimaliza ile kazi matofali yale umeenda kuyaangalia vizuri, wamemwagia maji eh? Ehe, mke wangu, na wale jamaa walileta ile pesa yangu umeniwekea, na kuku je uliwafungulia leo? Haya mke wangu, mimi nawahi msikitini, lakini nikishaswali nitakuja na wale wageni wale. Sasa naomba uniwekee chai na vitumbua tafadhali. Ndugu zangu, huku ndio kuishi na mwanamke. Maana wewe umempangia huyu mwanamke duniani amekuja kupikia watu vitumbua tu basi. Na kumuongoza mwanamke kumuongoza mwanamke ni vipi? Umerudi, mwite mkeo. Tena kuwa serious. Hakuna mzaa katika dini. Akishafika muoji, mke wangu leo adhuri umeswali wewe? Mke wangu la asili ya leo umeswali? Mwanamke atamke, mume wangu nimeswali, mimi siwezi kupuuza swala. Utamwambia sawa, lakini elewa mke wangu, magharibi inakaribia, mimi nawahi jamaa, wewe na kuacha nyumbani. Mke wangu busati hiyo, maji hayo, tafadhali nikirudi nikutomesha swali. Mke wangu usifanye mzaa na ibada ya swala, usije kuniletea matatizo katika siku ya Kiyama. Ndugu zangu, huko ndio kuongoza mwanamke. Kuongoza mwanamke, tenga muda. Umeweza kila siku, umeshindwa wiki mara moja. Na hiyo siku imefika, ndani kuna TV zima, kuna redio zima. Ita mkeo, ita wanao, wape mawaidha, wape usia. Mke wangu, wanangu, nimekuiteni usiku wa leo, mkae mkijua mauti yanakuja ghafla, mauti hayana taarifa, mauti hayana taarifa. Mimi ndiyo baba mwenye nyumba hii. Allah amenichagua mimi ndio niwe kiongozi wa nyumba, lakini Allah anaweza kuchukua roho yangu wakati wowote nikenda kwa Mola wangu. Wallahi mke wangu, watoto hawa nitakuachia, utakuja kuhangaika nao katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Mke wangu wako wenzao yameshawafika katika wanawake haya. Toka barabarani, nenda sokoni, utaona wanawake wenzio wamebeba masani ya ndizi, wengine wanauza michicha, mboga za majani, jua linawawakia, wengine wana watoto mgongoni, wengine watoto wanawakimbilia miguuni, wengine wamejipanga wanauza vitumbua. Mke wangu, wallahi baba za wale watoto wameshaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mke wangu, ipo siku yatakufika. Mke wangu ni mjamzito, wakati wowote unaweza ukajifungua, usije ukazani, usije ukazani. Allah atakuacha kwa kuwa una kiumbe tumboni, usije ukazani. Allah Atachukua roho yako na utakwenda kwa Mola wako. Wenzio ni wengi katika wanawake, mke wangu wako chini ya ardhi, tena wamemezwa na udongo, wamelazwa hawajitambui, wamelazwa tena wanaliwa na wadudu, hali na viumbe vyao tumboni. Na wewe mke wangu, ipo siku yatakufika. Mke wangu we, jiandae, mtii Mwenyezi Mungu na umtii Mtume Muhammad. Ndugu zangu, huku ndio kuongoza mwanamke. Leo nani anafanya hivyo? Nani? Sisi leo wake zetu hawaswali. Mwenyewe swala tano, lakini mke wake haswali kabisa. Na sio kwamba jambo la siri, anafahamu, anatambua, anajua kwamba mke wangu haswali, amelizika. Hakuna hatua ambayo anaichukua. Haya ndio maisha tunaishi na wanawake. Wallahi, adhana ya alfajiri, swala swala, mke anamwamsha mumewe, bwana we, wenzio huko, wenzio wanaswali, wenzio, yani yeye hayumo. Na bwana kweli anakubali kwamba wenzangu, maana wewe haumo. Anaoga, anachukua uzu, anavaa koti, safari. Swala swala, alfajiri hiyo. Bwana anatoka na kwenda msikitini, na mwanamke anatoka anachoma vitumbua barazani. Wallahi, mwanamke amevaa upande wa kitenge, makwapa wazi, kifua wazi, manywele wazi, tena ana janaba, anawachomea watu vitumbua. Bwana akirudi amuulizi, mke wangu wewe umeswali wewe? Mke wangu umeswali? Haulizi. Anamwambia sasa, hebu tengeneza vitumbua vitatu niwaike baruani. Ndugu zangu, kwa maisha haya hatuwezi kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke akimjua Mwenyezi Mungu na akimjua Mtume Muhammad na dini ikawemo ndani ya moyo wake, huyu mwanamke akawa na imani ya dini, hapana shaka atakutukuza, atakuthamini, atakupa hadhi na utapata utulivu katika nyumba yako. Ikiwa utabahatika mke wako akiwa na imani ya dini, wallahi utastarehe. Lakini mwanamke kama hakumjua Mungu na hakumjua Mtume na ndani ya moyo wake hana dini, atakuzalau, atakupuuza, atakudhalilisha. Wallahi, unaweza ukamwamrisha jambo asilifanye na ukamzuia jambo akalifanya. Na siku moja ukamwambia mke wangu, hii safari sitaki uende, atakwambia ninaenda na lolote fanya, nimechoka amri amri tu, kila siku amri amri tu ndani. Sasa imefikia mahala amri zako zote ni batili, nazibatilisha, nafanya ninalotaka mimi. Wallahi, ataoga, atajipamba, atakwenda kwenye kioo, atapaka rangi za mdomo, ataweka wanja, atatoka taratibu, anaondoka, hana mashaka tena, mwendo wa kunyata. Wallahi wa billahi, utamsindikiza kwa macho dirishani, kisha umuulize, hivi ndio unaenda kweli? Na tulio wengi wake zetu hawana dini, na ndio maana hatuna utulivu ndani ya majumba yetu. Hata hapa tukitawanyika, wallahi kuna mtu saizi akifika nyumbani utamuonea huruma wewe jinsi anavyoshambuliwa na mke wake. Thamani ya mume, thamani ya mume, hebu tuitazame kidogo. Hebu sikiliza ndugu yangu, hasa wewe mwenye mke, wewe ambaye yuko nyumbani alafu eti uko bize, eti uko bize, huna muda wa kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi, ni msiba. Hebu tuitazame thamani ya mume. Allah anasemaje? Arijalu qawwamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Labda nikuulize swali ndugu yangu, wewe unayenisikia, hivi yule anayekusimamia kazini kwako wewe unamhitaji? Bado sijasikia. Yule anayekusimamia kazini kwako unamhitaji? Sasa vipi bosi wako anapokuita? Au ukapewa habari kwamba bwana unaitwa na bosi ndani, unaingiaje? Kwanza unaangalia shati lako, nimechomekea vizuri, tai iko sawa sawa, na wakati mwingine pressure inapanda, na unawauliza wenzio kwanza, jamani vipi, kwani kuna tatizo, bosi amekasirika? Hata kama ni mdogo wa umri, wallahi ukifika utamnyenyekea. Na ukifika kwa bosi wako atakachokwambia na kukuamrisha utasema sawa bosi, nitatekeleza. Haijawahi kutokea uende kwa bosi alafu mwambie haiwezekani bosi, sitaki. Nani anaweza kusubutu?
Bosi wa wanawake ni wanaume. Wanawake wangejua cheo hiki, kisha mwanamke akajua kwamba bado nusu saa mume wangu atarudi, wallahi wanawake wangeoga, wakajipamba, wakapambika, wakapaka mafuta, wakatafuta nguo nzuri, wakapendeza bwana, wakakaa barazani kuwasubiri waume zao. Na wallahi angekuona yule, angekuja kukulaki, asingejali umebeba nini, japo bakora angekuja kuikamata kwa mikono miwili. Laiti wanawake wangejua cheo ambacho Allah amewapa wanaume. Leo yako wapi?